Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, leo tutalifahamu neno ukuramura. Hili neno ukuramura limetamkwa kwa lugha ya Kiha. Maana yake ni kumwachisha mtoto ziwa la mama yake. Sasa leo tunashuhudia binti Jetruda anavyoachishwa ziwa la mama yake na kuambiwa kuwa tangu leo yeye sio mtoto tena, na sasa anaweza kwenda kuyaanzisha maisha yake. Hii desturi katika kabila ya Waha hutumika sana pale ambapo binti wanapomposa wazazi wake, ili kumwandaa binti ajitambue kuwa yeye sio mtoto tena, anaweza kwenda kujenga mji wake, ambapo wahusika wa tukio hilo huwa ni wazazi wa bwana harusi. Wazazi hao huwa wanamkabidhi binti vitu mbalimbali kama vile vyakula, vinywaji, vitafunwa na mavazi. Pia baadhi ya vitu hukabidhiwa mama mzazi, yani mama wa binti husika. Hivyo kama hujawahi kushuhudia tukio hilo, na kusihi jiunge nasi kwa kutazama chaneli yetu pendwa Dambuka TV. Usisahau kushare, kulike, kukomenti na kusubscribe ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata habari zetu mpya pindi tuziingizapo mtandaoni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ni kama haya, tumemaliza kuramura. Kuanzia sasa najua kwamba amekuwa naenda kuambatana na mume wake, si sawa? Sasa muda huu jamani, mnajua sisi tumetoka mbali, msishangae kwamba maana wengine walikuwa wanasema sasa misaka yuko wapi? Tumekuja na kidogo, lakini katika hili tuna kamboga kaugali kenyewe wameshachukua. Naomba nimkabidhi mama binti huyu achukue. Amen. Tenda kumshukuru Bwana katika mambo haya yote ambayo yametendeka. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Yesu, angalia mambo haya yote ambayo yamefanyika ni kwa sababu ya uweza wako. Tunaomba Bwana ukazidi kubariki mama mzazi pamoja na binti yake. Tunaomba Bwana ukazidi kuleta amani juu yao. Pia Bwana, ninaomba ukazidi kubariki bwana harusi mtarajiwa pamoja na bibi harusi mtarajiwa. Endelea kuleta amani juu yao. Mkono wako Yesu ukazidi kutawala juu yao. Jaji nikemea nguvu za Giza zinazoweza kujihuzurisha juu yao zishindwe katika jina la Yesu. Shetani asipate nafasi juu yao. Mkono wako Bwana ukazidi kutawala. Bariki kila mmoja mmoja, bariki watu wenye mji wa mahali hapa. Mkono wako Yesu ukazidi kutawala. Bariki sherehe hii, bariki mambo yote yatakayofanyika. Yote viwe mikononi mwako. Sasa ni muda mwingine tunavyokwenda kwenye sherehe hapa nje, tunaomba mkono wako Yesu kazidi kuonekana, baraka zako Yesu zikazidi kumiminika juu yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe unaweza. Nasema asante kwa sababu Bwana utazidi kufanya kupitia jina la Yesu Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Barikiwe na Bwana.